Mbili tatu kuhusiana na taarifa zetu kuu siku ya leo. Na katika taarifa yetu nyingine kuu siku ya leo ni kwamba mkuu wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti anatarajiwa kurejea katika eneo la tukio Imara Daima, ambapo mwili wa afisa wa polisi Kipyegon Kenei ambaye aliwekwa kitovuni mwa wanaotakikana kutoa ushahidi kuhusiana na sakata ya jumba la Annex anatarajiwa kufika pale Imara Daima na kufanya upelelezi zaidi, huku idara tofauti za serikali pia zikitarajiwa kufika mahali pale. Kwa sasa hivi tutakuwa tunajiunga na mwanahabari mwenza ambaye ni Hussein Mohamed ambaye amefika katika eneo lile, haswa mkuu wa kitengo cha upelelezi, kutujuza yanayojiri kwa sasa. Hussein, si mara ya kwanza alifika, akafika tena wiki moja sasa, na Wakenya wanataraji kupata mwelekeo wa kizungumkuti hiki. Kunani leo Hussein?
Naam, kwa kweli Lofty, hii itakuwa ni mara ya tatu iwapo mkuu wa upelelezi ataweza kufika katika eneo hili. Hii inatarajiwa katika masala ya uchunguzi wa kifo cha afisa huyu wa polisi. Lofty, labda tu kukupa tu taswira kamili katika eneo hili wakati kama huu ni kuwa maafisa tofauti wamefika katika eneo hili kuchunguza, ikiwemo ni wale wanapatholojia wanachunguza mwili. Hapo jana walisema kuwa haijulikani kama aliweza kujiua au kuuawa, hii ikiwa ni wakati ambapo serikali inaendeleza uchunguzi wao wa undani kabisa kuweza kuangalia nini haswa kilijiri au kitovu kamili cha swala nzima. Kwa sasa ndani ya nyumba hii ni maafisa ambao wanachunguza mwili ambao wako hapa bado. Mkuu wa upelelezi wa DCI George Kinoti hajaweza kufika katika eneo hili, hii ikiwa ni mara ya tatu. Mara ya kwanza itakumbukwa alitoka katika eneo la Mombasa na kuja hadi katika eneo hili. Mara ya pili alikuja hapa na kufanya uchunguzi wake. Iwapo atakuja leo itakuwa ni mara ya tatu, lakini haya yakijiri, Wakenya wanautazama masuala haya kwa jicho la makini kuweza kujua ni nini haswa kilijiri. Je, afisa huyu wa polisi aliweza kujiua au aliweza kuuawa? Lofty.
Tukizungumzia suala la afisa huyu hatutosahau kutaja haswa chanzo cha yeye labda kuuawa ama kujiua. Tunaambatanisha vipi matukio ya sakata ile ya jumba la Annex ambayo ilitajwa na kumhusisha naibu rais na kifo chake? Kwa sasa mambo haya yanafaa kwenda kwa mpigo, tumjuze vipi mtazamaji wetu?
Naam, Lofty, kwa kweli afisa huyu wa polisi alikuwa ni afisa ambayo alikuwa mahsusi, yeye ndo aliweza kufanya uchunguzi huo. Ni afisa ambaye iwapo angetoa ile ushahidi wake angeweza kueleza kwa kina kwa sababu yeye ndo alikuwa afisa wa mwisho kuweza kuwaruhusu watu kuingia katika afisi hiyo ya naibu rais William Ruto. Na ni afisa ambaye alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa waweze kuhojiwa na idara ya upelelezi, maadamu yeye ndo alikuwa mwisho na yeye ndo alikuwa angeweza kuwapatia hali halisi maadamu alikuwa hapo, na angeweza kutueleza iwapo watu kama hao waliweza kuingia katika eneo hili na iwapo shughuli nzima iliweza kufanyika katika eneo hilo la afisi ya naibu rais William Ruto. Lakini kwa kweli Lofty, hii itabaki sasa ikiwa ni riwaya katika sakata nyingine ambayo inaendelea kuchunguzwa na maafisa wa polisi katika eneo hili, kwa sababu hadi kwa sasa bado hajajulikana iwapo afisa huyu wa polisi aliweza kuuawa au aliweza kujiua. Lofty.
Hussein, baada ya mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor kusema kwamba haijabainika baada ya uchunguzi iwapo alijipiga risasi ama alipigwa. Mara ya mwisho kufika pale Bwana George Kinoti walikwenda hadi kupiga risasi pale ili kusikika mlio kama majirani wanaweza kuisikia. Wewe kama mwanahabari mpekuzi, tunatarajia kipi chengine kifanywe ili kuweza kutoa mwelekeo wa ukungu huu ambao umetanda kuhusiana na kifo chake Bwana Kenei? Naam, Hussein, sijui kama ananipata pale, manake anaangalia. Naam, hanipati. Nitakuwa namwacha pale, labda tutarudi kwake zaidi wakati Bwana Kinoti atakuwa anarudi pale na kuweza kutujuza ni yapi yatakuwa yamejitokeza katika uchunguzi huu siku ya tatu, George Kinoti akifika pale kuweza kuangalia na kuchunguza zaidi.